Habari za mchana ndugu waandishi wa habari. Mbele yenu ni timu ya Magic Vibe Awards ambao wanashughulika na kuandaa tuzo kwa ajili ya wasanii, waandaa filamu na watoto wanaohusika kwenye industry hiyo kwa East Africa, ikiwemo Kenya, Uganda, Burundi, Tanzania. So it's all East African countries. Na mwaka jana tarehe 4 Septemba zilifanyika tuzo hizi nchini Marekani, Dallas, Texas. Lakini kutokana na sababu mbalimbali, watu wengi ambao walishiriki tuzo hizi na kushinda hawakuweza kufika kwa sababu zilizo nje ya uwezo wao na kwetu pia. Kwa hiyo kama team tukaona ni vyema kuleta hizi tuzo kwao hapa Tanzania, na wale ambao wako nchi zingine tutatafuta namna ya kuweza kuwafikia. Na baadhi ya watu ambao walishiriki ni kama Sauti Sol ambao ni washindi Eric Omondi, Diamond kutoka Tanzania, Alikiba, Harmonize, Meena Ali, Hamisa na wengine wengi, na baadhi of directors kama Hanscana, Majagi na wengine wengi ambao tunawafahamu. Kwa hiyo kama team tukaona ni bora kuzileta Tanzania na kuwakabidhi, na baadhi yao wameshaanza kupokea akiwemo Meena Ali, wengine watazipata leo na siku zinavyoendelea kulingana na ratiba zao. Kwa hiyo kwa kifupi nimkaribishe director, yeye atatupa ili nini kilimdrive mpaka kufikia hapa alipo. Asante.
My name is Jeremiah Katembo. I'm the founder and owner of Magic Vibe Awards out of Dallas, Texas. What really pushed me to start these awards ni napenda muziki wa nyumbani, napenda kazi za nyumbani, sio tu nyumbani, East Africa nzima, umeona. Kwa hiyo nikasema it's not gonna hurt a lot to start something like this to appreciate the work of East Africans are putting into industries like music, sports and movies. Umeona. Nimeshiriki sana kwenye tuzo za wenzetu, nikaona labda huu ni muda mwafaka kwa mimi kuanzisha tuzo letu za East Africa. Kwa sikuwaza sana, nikasema tu ngoja nifanye tu. Nadhani ilikuwa ni wazo zuri sana mimi kulifanya. Kwa nikaongea na watu wanaovijua hivi vitu, nikawashirikisha, wakaniambia ni wazo zuri sana. Basi na mimi nika go ahead. Umeona? Ni mojawapo wa kukuza Tanzania yetu ya filamu, sawa, eh? Na mziki vile vile Bongo Flava, kwa sababu nimekaa nje miaka mingi sana, baadhi ya wasanii naona tu kwenye mitandao, si umeelewa? Kwa hiyo nikasema na huku tulipo kuna Waafrika wenzetu wengi wanatamani kuona watu. Kwa hiyo lazima tuinue mziki wetu kimataifa zaidi. Sijui mnanielewa. Kwa hiyo nilivyokuwa na idea nikawaambia jamani, it's not just about Tanzania, it's about East Africa. Umesikia? Kwa hiyo nikaongea na watu wengi sana waliokuwa karibu nangu na vile vile na Wanigeria wenzangu nilikuwa nao karibu. So we did something unique. Sijui umenielewa? We did something unique na basi tuzo zikaanza. Umesikia? Kwa mwaka wa kwanza tulianzia pale Dallas, Texas, November 2022. Baadhi ya watu walifika. I was happy. It was really good. Tulipata kama watu 2000, 3000 people showed up. So ilikuwa ni kazi nzuri. Na sio tu wa East Africa, paka na serikali ya Dallas ilipenda hiki kitu. Sijui umeelewa. Kwa hiyo wakani motivate more sasa, wakasema continue doing it. Umesikia, continue doing it. Sasa kenye kimenivuta paka huko kama sisi ameelezea hapo ni ile kwamba baadhi yetu ilikuwa ni vigumu kufika kule. Kwa hiyo nikasema ngoja basi mimi kwa jinsi ninavyopenda watu wangu wa East Africa, ngoja basi nijilete mwenyewe ili niwakabidhi tuzo zao na kuheshimu kazi zao walizozifanya, ni kazi nzuri. Umeona? Kwa hiyo kiufupi ndio hivyo.